Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Chizi we. Narabuk kuba babake.
Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge.
Kushkatiba kata mandiba. Enunga nani haditi yapo nambwela habo dinda mwana wapola nani haditi yapo nambwela habo nambwela nani hankunda tobo ditapola wambwela nani hakunda tibo nani hambo mbwade wadembwa limbwa la wakinda unaditi ya mbwao wambwe kaka na umbwa na bombwa bwimbwa halimbwa nani hakenda unaditi ya hibwa wambwa lagedabwa unkalitana ni oya. Hembwa hana nani hakunda unatina. Hembwa hakombwai wakinda ni mbwao wangala unatina nikuvona hari kamwantu munie thina we mwana. Lete mkono wako kulia, utakwenda kuivunja inazi kwenye njia panda, lakini hakikisha hakuna mtu yeyote yule ambaye atakuona, na haitakiwi kugusa chini inazi kabla haijavunjika. Zingatia hilo.
Sawa.
Uzinda, uzinda ni wangu, unaweza ukaenda. Uache inyeshe tuone panapovuja. Uhembwa nani hakanda unatina.
Haya, shoga kama wewe vipi? Kuja kwenye shughuli yangu hujakata sare na unazijua sheria zetu. Kata uzi wako nikate uzi wangu. Punda afe mzigo ufike. Haya, imekuwaje shoga kama wewe kuja kunijazia nzi?
Au ndugu wangu una baya, shughuli unayo na unatamba nayo. Sio kama uauzi sijautaka, nimeutamani sana, lakini kila nikipiga misho zangu mambo yameenda vibaya udugu wangu. Ndio maana ukakuta nimefeli, lakini sio lengo langu mimi.
Una udugu na mie, una ushoga na mie. Yaani hapa sikukuona na uende uko zako, umesikia eh? Pumbavu, nikuone.
Kwenda mwenyewe, shughuli yenyewe umeiharibu. Shughuli bila mganga uliona wapi? Huna lolote. Aibu naona mie jamani, shughuli
Bwana wewe vipi kuvutana futana? Mbona unataka kuniharibia mambo?
Unajua sikuelewi Mama Rajivili. Yaani wenzako wakifungua biashara kama hizi wanaleta mashehe. At least hata uchinje mnyama utoe sadaka, lakini unaleta kigoma. Upuuzi gani unafanya?
Sikiliza nikwambie, hao mashehe wenyewe tunapishana nao milangoni kwa waganga. Upo mashehe mashehe. Shehe mwenzie shetani, upo nyonyo.
Sawa, mnyonyeshe basi hata mtoto, ataumwa huyo.
Bwana akiuma tutampeleka Boka Pharmacy. Sawa eh? Niache mimi, unalisikia linavorindima huko.
Ni kweli mke wangu Boka Pharmacy wanatoa huduma nzuri na bei nafuu, lakini sio kwa kujitakia, utakuja kumuua mtoto. Ha.
Najua watu wanajiuliza hichi kigoma cha nini? Hichi kigoma nimekileta mimi Jasmine Mikope. Nafungua supermarket yangu ndogo hii, nadhani mnaiona inavong'ala inavomeremeta. Sasa nawapa taarifa wachawi wa mtaa huu.
Mbona wachawi?
Chuma ulete wa mtaa huu. Wanaweka vikopo kukinga hela za wenzao. Sasa nawaambiaje? Mkae kwa kutulia. Maana mganga naye na natamba naye. Mpo nyonyo?
Tupo ziwa.
Mimi ndo mtoto mdogo, pesa nyingi, mpo?
Tupo.
Nawapa taarifa wote. Mimi ndo Jasmine Mikope, asiyenijua naomba leo aje anijue.
Mbona Mikope?
Umeona eh?
Anabembea.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kuroga.
Jasmine mpwa wangu, binafsi mimi huwa sijisikii vizuri sana tunapokuwa tunapata nafasi kama hivi ya kukaa vikao, alafu kwa tunakuongelea wewe, lakini sina budi kufanya hivyo kwa sababu mara nyingi mazungumzo kama haya yanatukumbusha yale mapungufu yetu. Hapa nilipo nina malalamiko yako mawili. Kwanza, jambo la kwanza ambalo ulifanya na halipo sawa ni kitendo cha wewe kufungua duka alafu kisha kwenda kuweka kigoma. Unajua pesa ulizozipata ni Mwenyezi Mungu amekupa kama baraka. Sasa tumezoea kuona kwamba watu wanapopata baraka kama hizo wanaita mashehe, wanafanya dua kama sehemu ya shukrani, lakini pia kwa namna moja au nyingine kujikinga na vitu vibaya ambavyo watu wanaweza wakakuangalia. Wewe haujaona umuhimu wala nafasi ambayo Mungu amekupa kuweza kupata hicho kidogo ulichokipata. Umeenda kuweka kigoma, watu wamecheza uchi. Yaani ni kama sasa wameenda kutia laana kwenye biashara yako. Haitoshi, umewatukana wazee. Umewatukana wazee kwa kuona kwamba wazee wa mitaa hii ni chuma ulete. Wewe sasa una mganga wako ambaye anaweza kawazuia. Ulichokifanya kwa wazee umekosea sana, na inaweza kukuletea matatizo.
Kabla sijaanza kukujibu maswali yako, nataka nijue naongea na mwenyekiti au naongea na baba mkwe?
Mimi nadhani majibu ya maswali yako yote unayo. Unafahamu kabisa kwamba mimi ni mkweo, lakini pia ni mwenyekiti. Lakini hebu tuachane na hayo. Hebu fanya kama vile unaongea na mkweo ili niweze kupata majibu sahihi kutoka kwako.
Hey, yani ninyamaze? Siwezi kunyamaza. Nitatangaza kuma wote ujue madhaifu yako na utairi wako unaonifanyia. Yaani wewe unashindwa kunikatia miuzi wa 8,000. Kweli nazalilika kishughuli kidogo kama kile. Mimi kisonoko mtu na jina langu nikazalilika kwa shilingi 8,000. Hivi ujisikia aibu?
Lazizi nyonga mkaliaini bebi wangu mimi.
Sio kwamba nimeshindwa, ibilisi amenipanda. Sasa mimi ningefanya nini? Nimehangaika, nimefosi, sijapata baby. Kwa hiyo nisamee, I'm so sorry baby Lazizi.
Ibilisi kakupanda eh? Sasa kama kakupanda hawezi kushuka. Leo ndo utaenda kumpanda vizuri huyo huyo ibilisi wako. Na kuanzia leo tunauziana.
Ah, we mama wewe, utapata dhambi kwa yatima kama sisi.
Ah, eh? Kasa. No money, no service.
Ah, wewe, hata sisi kwa mastafu. Mistafu bwana wewe.
Umechagua nafasi nzuri. Sasa nikuelezee kiufupi baba mkwe wangu. Yaani mimi mwenzio kuongelewa, kutajwa tajwa muda wote, kusemwa semwa ndo napendaga. Yaani hiyo michezo naipenda ni kwanza mtu nikimsikia ananisema, ananiongelea na ananizungumzia zungumzia, nampenda sana. Alafu hao watu waliokuletea hizo salamu kwamba mimi nimeweka ngoma, sijui nimewaambia wachawi, sijui nimewaambia vipi, hao ndio wachawi wa mtaa huu. Yaani nikizungumzia kwamba mtaa huu na wachawi, basi wachawi wapo. Ina maana imewakereketa sana mpaka wamekufikishia wewe. Na ile supermarket yangu mimi nimeifungua kwa ngoma ili watu wapate kujua kwamba nimefungua supermarket ndogo. Imesimama, imetulia. Sijui umenielewa bamkwe? Ehe. Alafu mtaa unachuma ulete kweli. Lakini sikumtaja mtu jina, nashangaa huyo alokuja sijui nani. Maana mimi sikumtaja mtu jina. Nimezungumzia public wote, yani anayejijua. Ina maana wao wamekuja kushtakia wewe, ina maana wapo kweli.
Sasa Yasmin, hebu sikiliza. Haya, hao wanaosema ndo wachawi. Na vipi kuhusu swala la kuweka kigoma badala ya kufanya hata dua? Umuogope hata Mungu?
Bamkwe, Mungu mimi namuogopa. Tena namuogopa sana. Ila ukiongelea dua, dua naliomba mimi ndani ya nafsi yangu, alafu Mwenyezi Mungu analipokea. Ila nimeweka lile goma pale uwanjani kwa ajili ya kutangaza biashara. Nisingeweka lile goma watu wangejuaje? Ningeweka lile dua pale watu wasingekuja kujaa. Lakini lile mshindo linavyopigwa kilikiti kilikiti, watu wamekuja kujazana, alafu wanajua Jasi Nyamikope anafungua supermarket ndogo.
Ah, mastafu eh? Mtakuwa mastafu vizuri sana. Hii kama ndege, haina stafu wala mzee, upo. Kila mmoja hapa kijana. No money, no service.
Ah, usifanye hivyo. Oh, mwenzio na ukweli, uone hadi funguo. Yaani leo tumeenjoy. Kwa hiyo wewe twende geto tu, kanipe hata kimoja tu, ni enjoy, nipige miona mkokonokwa.
We, tena ukome. Uko geto uende na nani? Kama upwiru umekupanda, chukua sheria mkononi.
Mbaya hiyo. Mbaya hiyo. Tena hiyo mbaya sana. Sasa baby kisunoko, nikienda kuchukua sheria mkononi, nitaishiwa nguvu, nitakuwa sina nguvu ya kupiga show show.
Aibu naona mie. Mwanaume mzima inakushinda 8,000 na zalilika mtoto wa kike. Saizi hapa umeniganda. Koma, mwanaume koma, njoo taratibu. Hey, leo geto utampeleka bibi yako, sio mimi. Ukamtafute leo huyo kibenteno kumpeleka geto. Lakini mimi nawataka maokoto.
Lakini ningeweka dua pale kuna mtu angesogea, asingesogea mtu. Au vipi mume wangu?
Umemsikia mkeo? Nimemsikia mimi. Sasa mimi nilikuwa naomba nikushauri kitu. Hayo masuala ya kufanya islasi ya kufanya vigoma, mimi sitaki nikuingilie sana. Lakini hili swala sasa la kuwatukana wazee, naomba lisijirudie. Sawa? Naomba lisijirudie. Fanya vigoma vyako, cheza. Haina maana kwamba ukitaka kucheza ngoma ndio mpaka watukane watu ndio ngoma iweze kunoga. Cheza lakini usiwaguse watu. Sasa hili naliongea kama mwenyekiti kwamba swala la kuwataki watu hilo sitotaka kuona limeongelea. Weka ngoma zako, chezeni, rukeni mnavyotaka, lakini wazee hebu naomba waache. Alafu kama unaamini una mganga, si atakamata kama unavyosema wewe, mpaka wataje majina. Kwa umeona wachawi ni wazee eti. Eh? Sasa sitaki ijirudie tena. Naomba mwanzo na mwisho.
Nimekuelewa mwenyekiti.
Kaa ongea na mkeo.
Mimi siwezi kupiga sheria mkononi, maana naijua ina madhara, hata madaktari wanakataza kufanya vitu kama hivyo. Hiyo dhambi. Nipe hata kidogo baby. Samahani, twende ghetto, let's go.
Yaani bora nguvu zikuishie kwenye hiyo mikono, tujue moja huyu mtu mdhaifu wa mikono ndio maana anashindwa kutafuta hela. Lakini nguvu unazo. Baba, weka chukua tu sheria mkononi. Mbona inasaidia hiyo kwenye jamii? No money, no service. Tena ole wako nije nikuone unatia mguu getoni kwangu. Nitakubarasa.
Wewe usinibarase mimi. Kisunoko. Kisunoko.
Twende mama, nifanyie hivyo. Nishakwambia no maokoto, no service.
Wewe. Kisunoko. Kisunoko. Kisunoko baby, come baby, kaona pyale. Baba, nakosa power mwenzio. Power hapa. Kisunoko, unaenda wapi baby? Mimi mwenzio na upwilu, basi njoo twende ghetto. I love you. Kisunoko, come, come baby, come here. Kisunoko kaondoka kama masiara. Nimeshindwa kuichapa leo. Sichapi tena. Ananiuzia no service.
Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge. Hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushirikina umetawala, haiwezi masihara. Ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Wafanya biashara wenzangu, mimi nataka nafasi ya uwenyekiti, naomba munichague. Haiwezekani magenge haya yaongozwe na familia moja tu, Kalisi mjukuu, si babu, si nani. Wao kina nani? Kwani uko kina chifu? Eh? Uko machifu kwani huu? Ah, magenge sio wafanya biashara bwana. Tuna haki zetu hapa.
Sema baba, sema.
Eh? Mimi mkinichagua hapa nahakikisha zile za kwenda juu wanahitaji zile.
Lotion zile gorofa.
Tunajenga kisasa.
Na jina nitatoa mimi. Tutaliita soko mjinga.
Hayo ndo tutafanya sisi na kamati yangu mkinichagua. Haiwezekani hapa ndizi zikishuka zinashuka kodi. Sijui mkaa ukishuka hapa kodi, nazi zikishuka hapa kodi. Hiyo tutashuka kodi, tutanufaisha hii familia mpaka lini?
Sema baba, sema.
Kama mnichague, mimi nakwambieni mkinipa kura zenu mtakuwa mnadai maendeleo. Sawa wazee zangu?
Umepata kura zetu.
Ni yangu hayo jamani. Kwa heshima na taazima jamani, naomba mnichague niwe mwenyekiti wa magenge haya. Kuna lingine na
Hamna lingine, hamna lingine. Tunakupa kula.
Hii hapa nimalize.
Soko mjinga wewe.
Ukinipa kura zenu na walipo maendeleo.
Kigoli mmoja yeye. Hii michezo mimi nakacheza na babu zako. Sio wewe kigoli mmoja wewe. Unataka kunichezea michezo ya kike mimi?
Wewe ni mavi ya kale, kamwe hayawezi kunuka. Na kama ulikuwa unacheza na babu zangu, basi mimi nitacheza na wewe. Maana mara kadhaa nimekuonya, hutakiwi kujihusisha na jambo lolote ambalo linahusu genge, lakini haunisikii. Sasa leo nitakuonyesha kipi ambacho kilimtoa kanga manyoya.
Nijui kumbe.
Chizi wewe. Wewe ni mtoto mdogo na kwangu bado sumbui. Chizi wewe. Narabuk kuba babake.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo.
Shiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale uonda nyegenye. Oh, IRM Production baba.